Balozi wa Somalia humu nchini Ali Mohamed Nuur amesema kwamba serikali ya Somalia haitasita kulalamika endapo misako inaendelea katika eneo la Eastleigh hapa jijini Nairobi inalenga kutoa picha kwamba jamii ya Wasomali ndiyo magaidi. Balozi huyo amesema kwamba Somalia inaunga mkono vita dhidi ya ugaidi na hivyo raia wake wasipakwe tope. Wakati huo huo, viongozi wa jamii ya Kiislamu waliozungumza hapa jijini Nairobi mchana wa leo wamemtetea kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale dhidi ya madai kwamba anaunga mkono mashambulizi ya kigaidi.
Waumini wa dini ya Kiislamu katika msikiti wa Jamia hapa Nairobi. Swala ya Ijumaa iliyofanywa leo iliwaleta pamoja wafanyabiashara, wanasiasa na kwa ujumla viongozi wa dini hiyo, wakati huu ambapo operesheni imechacha katika eneo la Eastleigh. Awali ya swala hiyo, balozi wa Somalia humo nchini Ali Mohamed Nuur alitoa ujumbe sawia na ule uliotolewa na viongozi hawa, akasema kwamba operesheni inayoendelea huko Eastleigh wanaidadisi kwa undani.
Somalis themselves are victims of the Shabab. We are being targeted ourselves. These people who are doing this are Shabab. They are our common enemies. Innocent people should not be harassed.
Msako unaoendelea katika eneo la Eastleigh ambao serikali inasema kwamba utaendelea na kusambaa hadi katika maeneo mengine katika juhudi za kuwasaka magaidi humu nchini umepokelewa kwa hisia tofauti na baadhi ya viongozi wa dini ya Islamu waliohutubia wanahabari baada ya kuhudhuria swala ya Ijumaa katika msikiti wa Jamia.
To criminalize the Somali community because they are very good businessmen is tantamount to exactly what Hitler did, because the Jews were good businessmen in the Second World War when that Holocaust was carried out.
Viongozi hawa wanalaani mtindo unaotumiwa na serikali kuwasaka washukiwa wa ugaidi, wakisema kwamba upo ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu.
We have information of extortion by security agencies extorting money from the people as they vet them.
It's a country which does not uphold the rule of law.
One constituent of mine is actually in Jomo Kenyatta Airport. You cannot fight terrorism through soups.
Kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale ametetewa na viongozi hawa wakisema kwamba kamwe Duale hajawahi kutetea ugaidi popote pale.
And we went there for one mission, to tell the community that the reason why these attacks are happening, I mean this swoop is happening, the raid by the police, is because of the persistent explosions inside Eastleigh. So can the community be careful? Look for those people who are bad within the society. Report them to police.
Al-Shabaab indeed itself is a criminal gang. But the manner in which things are happening right now, we are worried whether indeed it is only the terrorists who are carrying out the kind of terrorist acts we have here today.
We have seen men and women being bundled together. We have seen women being pushed into lorries without due respect to their privacy.
It doesn't fit into any circumstances or any operation based on our constitution, the conventions and international treaties Kenya has signed.
Franco Tieno, KTN Leo, Nairobi.